Ambayo yanatoa huduma ndani na nje ya Tanzania, si ndio? Na kwa ajili hiyo mafunzo haya ni muhimu sana kwa dereva wa gari ya mizigo, lakini pia kwa dereva wa gari ya abiria, lakini pia kwa dereva yeyote ambaye anajua anatoa huduma. Acha gari yako ya nyumbani. Maalum yameandaliwa mafunzo kwa madereva wanaotoa huduma. Mimi naitwa mrakibu wa polisi Deus Sokoni, ni wakili na mwanasheria wa kikosi cha usalama barabarani. Kimsingi mafunzo kwa madereva ni mafunzo endelevu ambayo yanapaswa kuwa yanatolewa mara kwa mara kwa lengo la kuwajengea uwezo madereva kwa kuwakumbusha misingi sahihi na salama ya matumizi ya gari barabarani. AAT kwa kushirikiana na FIA International wameandaa mafunzo kwa jumla ya madereva 600, madereva wa magari ya mizigo, madereva wa magari ya abiria, lakini na madereva wa magari ya dharura kwa maana ya ambulances. Mafunzo haya yatakuwa ni ya mfululizo wa miezi mitatu ambayo yatatolewa kwa vipindi tofauti tofauti na yatahusisha madereva makampuni mbalimbali ya magari ya mizigo, magari ya abiria, lakini pamoja na magari ya dharura. Kwa kuanzia leo hii tunatoa mafunzo kwa madereva wa makampuni ya Simba Logistics pamoja na madereva wa Transcargo ambao wanaendesha magari ya kusafirisha mizigo ndani na nje ya nchi. Mafunzo haya yanakuwa ya msingi sana na muhimu sana kuwakumbusha madereva wajibu walionao kuhakikisha usalama wa watumiaji wote wa barabara. Tunapoongelea habari ya madereva wa mizigo hususan hawa wa makampuni ya Transcargo pamoja na Simba Logistics ambao wameanza leo hii, nikitegemea na makampuni mengine watakuja, kujua na kutambua vyema wajibu walionao wanapotumia barabara katika mazingira yote, akiwa kama dereva, lakini kuna wakati mwingine atakuwa ni mtembea kwa miguu, lakini wakati mwingine huyu huyu atakuwa ni abiria katika gari nyingine. Kwa hiyo tunapofundisha, tunafundisha mbinu za medani kwa kuanzia na sheria ya usalama barabarani yenyewe, lakini na sheria nyingine zinazotawala usalama barabarani ikiwepo sheria ya barabara, lakini na sheria nyingine ikiwepo sheria ya bima za magari, sheria nyingine ikiwepo sheria ya leseni za usafirishaji, na sheria nyingine sheria ya vyombo ya vizimamoto. Kwa uchache sheria hizo ni sheria za msingi sana ambazo dereva yeyote barabarani anapaswa kuzijua. Dereva huyu akijua sheria ya usalama barabarani vyema, atatambua wajibu alionao kuhakikisha usalama wake yeye mwenyewe, usalama wa mtumiaji mwingine wa barabara na usalama wa chombo anachokiendesha. Na tunategemea dereva huyu akipata elimu hii atakuwa chachu katika kuhakikisha ajali zinakwisha, zinapungua, tunaondoa kwa kiasi kikubwa sana idadi kubwa ya vifo vinavyotokea kutokana na ajali za barabarani.
Naitwa Constable Fares Kauli kutoka Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, mkoa wa Kizimamoto Ilala. Mara nyingi Jeshi la Zimamoto limekuwa likizunguka sehemu mbalimbali kwa nia ya kutoa elimu. Kwa hiyo hiyo elimu ambayo tunayoitoa hususan waga tunazunguka kwa ajili ya kukagua kama kwenye makampuni haya kwamba tunakagua zile gari ambazo zilizokuwepo, tunawaelekeza kwamba waweke vizimia moto kulingana na gari jinsi lilivyo au uwezo au ukubwa wa gari, CC ya gari, kwamba inatakiwa waweke vizimia moto vya aina gani. Kwa hiyo elimu tumekuwa tukitoa kwa wingi sana sehemu mbalimbali. Na madereva waga mara nyingi ambao wanaotakiwa kutii ni wenye magari, sio madereva tena. Kwa maana madereva tunapowapa elimu kama hivi, moja kwa moja wanatakiwa wapeleke ujumbe kwa mabosi wao kwamba wanatakiwa waweke vizimia moto kwenye magari yao.
Naitwa Samuel Salehe Mkuhili, mimi ni instructor hapa Automobile Association of Tanzania. Kama tunavyojua kwa ujumla tumekuwa na tatizo kubwa la haswa usalama kwenye barabara. Imefika mahala ambapo imeonekana barabarani sio sehemu salama tena, kutokana na madereva wengi kutokujua au kujua kwa uzembe, wamepelekea hali ya kusababisha ajali nyingi sana. Kwa hiyo tukakaa kama wadau wa usalama barabarani kwa kushirikiana na jeshi la polisi, tukaona tuendeshe mafunzo haya ili angalau kuifanya barabara kuwa sehemu salama na si sehemu ambayo inaogopeka sana.
Naitwa Abdul Malik Fadhili Mkugwa, dereva wa kampuni ya Simba Logistic.
Changamoto za barabarani ni nyingi na mafunzo haya yana faida kwa sababu ni mafunzo ya kukumbushana. Sheria zipo za barabarani na sheria ndio zile zile, hazina mabadiliko, lakini kuna kile kitu cha kukumbushwa. Kwa hiyo yatatufurahisha kwa kuwa tumekumbushwa, tusiwe tuna vitu vya kujisahau.